It takes a sacrificial life to build a powerful altar. It takes a sacrificial life. Inahitaji watu waliojidhabihu. Na kingine ni kwamba wewe pia ni madhabahu. Listen to me very careful. Wewe pia ni madhabahu. Kwa sababu nikwambia madhabahu ni mahali popote ambapo uwepo wa Mungu unakaa, au unakutana na ubinadamu. Maana yake ndani yako you are the temple of the Holy Spirit. Siku unaokoka, tuliwaita watu mbele tukasema huu ni muda wa altar call. Si ndio eh? Muda altar call tukawaita watu wakaja hapa. Ile siku ndio siku iliyofanywa kuwa madhabahu. Maana yake from that day ili uwe na nguvu as a Christian. Hujawahi kuona mtu unalala usiku unakabwa unashindwa kutaja jina la Yesu? Acheni bwana, ni mimi mwenyewe. Mimi amewahi kunitokea ila sasa hivi hawawezi. Lakini unalala usiku unataka kutaja hata hilo jina uwezi. Huyo ni mtu ambaye hajajidhabihu kwenye maisha yake ya kiroho. Au dhabihu yake rohoni ni ndogo mno. Na yeye kwa sababu anategemea jina la Yesu. Jina la Yesu alikutetei, limepatikana kwa dhabihu. Halafu nataka ulitumie wakati utoi dhabihu. Uliwahi kuona wapi? Limepatikana kwa dhabihu. Mungu alimtoa mwanawe pekee. Na Yesu alipokuja pia alijidhabihu, anasema nimekuja niutoe uhai wangu kwa ajili ya wenye dhambi. Hata jina la Yesu la respond kwa watu wanaotoa dhabihu. Kuna wakati wanakemea pepo, wengine wanakemea haya, toka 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 toka, pepo anaambia ah, siendi mahali. Wewe unitoe fulani, wewe unitoe. Lakini kuna mtu mwingine akisema in the name of Jesus, watu wamepona. Mwenye uvimbe umepotea. Aliyekuwa amefungwa na nguvu za giza amefunguliwa. Ni nini kinatokea? Level yako ya kujidhabihu inaamua pia level yako ya mamlaka roho utakayokuwa nayo. Yes. Jambo la pili linalofanya madhabahu iwe na nguvu. Na kitu kingine nimekwambia wewe ni madhabahu. Maana yake na Biblia ndio maana inakuita you are a living sacrifice. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inakuita you are a living sacrifice. Maana ya living sacrifice, zamani walikuwa wakipeleka dhabihu kwa Bwana ni lazima waichinje kwa sababu hakuna kondoo anaweza kuvumilia kwamba moto unakuja unile. Unakumbuka hata wakati Isaka amebebwa na Ibrahimu anaenda kumtoa sadaka. Isaka alikuwa na maswali njiani. Baba, kuni tunayo, kisu kipo, moto upo, sadaka iko wapi? Isaka alikuwa anamshangaa mzee kwa sababu naye alikuwa anajua dhabihu nikae pale kwenye madhabahu nisubirie moto unakuja. Ndio maana baba yake hakumwambia chochote. Baba yake akamwambia katika mlima wa Bwana itapatikana. Twende mwanangu. Sasa leo tukisema tukuchinje ili ujitoe dhabihu, kuna watu hawataokoka kama. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni uwe living sacrifice. Maana nyingine ni kwamba itokee from your own will. Umeamua kumtumikia Mungu. Itokee ndani yako kwamba sio lazima tukuue ndo uwe sadaka. Kwa sababu zamani mbuzi angekuwa anajitetea aone moto wa Mungu unashuka kuja kula dhabihu, au aone moto umewashwa chini na makuhani ili uteketeze dhabihu, angekuwa anapiga kelele. Mungu anataka ujitoe wewe kama wewe kwa maamuzi yako kutoka ndani. Uamue kuwa a living sacrifice. Uamue kubeba nguvu za Mungu. Uamue kumbeba Mungu kwa ajili ya kizazi chako. Give yourself.